Habari gani? Kule Uingereza uchaguzi umeshafanyika na mshindi ameshapatikana. Keir Starmer anatokea chama cha Labour. Huyu ndiye atakuwa mpangaji mpya katika Downing Street number 10, ndio ikulu ya Uingereza ya waziri mkuu. Katika taratibu zote za Uingereza katika siku kama ya leo ya Ijumaa kutakuwa na wawili wale Rishi Sunak na mwenzake Keir Starmer watakwenda kwa mfalme. Akishafika kwa mfalme, kutakuwa na taratibu za kidesturi za kukabidhiana, alafu yule mmoja anahama Rishi Sunak na mwenzake anahamia pale South Downing Street number 10, namba 10. Lakini watakutana na mwenyeji wa siku zote, anaitwa Larry paka huyu, Larry the Cat. Ni utamaduni katika Uingereza wa tangu karne ya 16 kwa ikulu Downing Street kuwa na paka. Imekuwa hivyo sasa. 2011 alikuwa ni David Cameron yule waziri mkuu, alikwenda kwenye kituo cha yatima wale paka mbwa yatima akamchukua Larry, na Larry ilikuwa imefikiriwa aende kuwa na watu acheze na watoto wa waziri mkuu, lakini ndo akaja kuwa paka wa ikulu, na wenyewe wanamuita, ana jina lake na cheo kabisa, ni mwajiriwa huyo Larry. Yeye ni Chief Mouser, ndio mkamata panya mkuu katika ikulu nambari moja huyo. Na yeye amewapokea mawaziri wakuu wengi tu mpaka sasa hivi watano, kuanzia Liz Truss, Theresa May na wengineo mpaka Boris Johnson, wote anawapokea lakini anawaaga pia. Sasa mwingine angefikiri ingelikuwa Kiafrika zaidi, uhamii kwanza, unahakikisha Larry yule paka naye anaondoka, alafu unaanza upya. Lakini huyu ana miaka 76, miaka yake ya asili ya tangu alipozaliwa 2007 inaweza kuwa miaka 16, 15, lakini miaka ya paka imeshafika 76. Ni mkongwe paka Larry, na leo anakwenda kumpokea Keir Starmer, waziri mkuu mpya wa Uingereza, na pengine huyu paka wa Muyaya wa siku zote anaweza pia ikatokea akamuaga Keir Starmer akampokea waziri mkuu mwingine huko twendako. Ni kusubiri tu kuona. Shukrani sana.